Neeku emaing'oru entoki nikiasaki ninche tolosek.
Kwa hiyo tutafutie vile tutakavyofanyia kwa akili.
Maing'oru entoki nikintaas ninche tolosek.
Hebu tufanyie kwa akili sana, ili wasije kuongezeka, wasije kuongezeka,
Pee mitoki aapona, pee mitoki aabulu, pee mitoki aifanikiwa.
wasije wakaongezeka.
Shika hiyo neno sana, eti tuwafanyie kwa akili wasije wakafanikiwa.
Nini ngosi na bai yani matasaki olosek pee meponu sii nedupoyu.
Sasa ninaposimama hapo, regesha mawazo yako nyuma, waza vizuri, ni wapi kimekuwa kingumu sana kwako?
Nining'o siiyie, ore agira aitasho tene, tushuko sii ndamunot inonok siadi. Tadamisho, kai sii ine natagolo oleng?
Kanyoo ina nidolita ajo etagolo oleng?
Ni nini hapo ambayo unaona ni ngumu zaidi?
Kanyoo ina niasita nidolita ajo etagolo oleng?
Ni nini hiyo ambayo unafanya na unaona ni ngumu sana?
Kanyoo ina niapara aas lakini inachukua muda?
Ni nini hiyo ambayo igira aparaa aas kake egira aya erishata?
Yaani bado unang'ang'ana lakini bado haujafanikiwa.
Eton ake igira aparaa nyok kake eton ake itu eeku.
Hebu fikiria sana, kwa sababu kuna mtu katika ulimwengu wa roho,
Tadamisho siiyie amu etii oltung'ani tiatua oloing'ang'e loltau,
kuna vitu unafanyiwa kwa akili.
ketii iltung'anak ligira aasaki olosek metaa kigira aisho enkarriyiano.
Kwa hivyo leo ninakupa ujuzi, unapoenda katika maisha hii ujue ya kwamba kuna vitu nyingi unafanyiwa kwa akili.
Ore iloito tiatua ena maisha nilo ayiolou ajo ketii imbaa kumok oleng nikigirai aasaki tolosek.
Ini mwasie.
Hebu sikiza.
Maandiko inasema katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 2,
Nejo Biblia tiatua ina buku Oolaiguanak, nejo isirat nchere
maandiko inasema ya kwamba Daudi akaagiza Sulemani
ore apa Daudi nejoki Sulemani olayioni lenye, nejoki ninye
mtoto wake, akaagiza ya kuwa kuna kijana anaitwa Shimei
ketii olayioni oji Simei,
ambaye alinitukana kitambo.
oltung'ani apa laatamoro apa tesiadi.
Nejoki ng'oru entoki niasaki ninye tenkarriyiano
Akasema hebu fanyia vile, hebu tafuta vile utamfanyia kwa akili.
metaa toboitare taa teng'eno, kake mincho ebik mpaka neye.
Kwa hiyo ukae naye kwa akili sana, lakini usipatie aishi mpaka akufe.
Jaribu fanya lolote umuue kwa sababu alinitusi.
Taasa akeyie enkias pee ilo aidakie ninye kwa sababu amu kaatamoro.
Sulemani akamuita yule kijana akamwambia, jenga nyumba yako hapa ndani ya Yerusalemu, lakini hakuna siku utatoka nje ya Yerusalemu,
Neishaki Sulemani nipotu ilo murrani nejo tesheta enkaji ino tiatua Jerusalem, kake meeta aikata enkolong nimpang apa te Jerusalem, nemeeta aikata enkolong nimpang.
hakuna siku. Sasa yule kijana Shimei akajenga nyumba, ni kama ni mtu tajiri, kwa hivyo ni mtu ako sawa.
Ore neishaki ilo murrani neshet ilo murrani Shimei enkaji, etiu anaa orkasis apa, oltung'ani oota kewon, neshet enkaji neton abik, neton tine tiabori ilomon oiroroki.
Akajenga nyumba akaishi. Sasa akaishi chini ya maneno. Piyiolou ajo eetae ilomon oidim ataas imbae tiatua iyie.
Ujue kwamba kuna maneno yanaweza fanya kazi ndani yako, na mpaka najua ni kwamba ile siku atatoka Jerusalem atakufa,
Neton eyiolo ajo ore enkolong naipang neye. Enkolong ake naipang atakufa.
ile siku atatoka ne.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanyoo sa ina?
Ni hiyo ni nini?
Kanyoo sa nikiasakita iyie teng'eno?
Ni nini ambayo unafanyiwa kwa akili?
Ama wewe uko sawa?
Kama asaye irisa sawa?
Hakuna kitu unafanyiwa kwa maarifa.
Meeta sa bae nikiasakitae tolosek nining'o siiyie.
Angalia sasa, shetani anaweza akakupiga vita
Kiindim olairriwuani nikiar olarrabal nimilo ayiolou, nimilo ayiolou.
na usielewe kabisa, usijue kabisa, na kuna vitu vidogo anakupatia
Netii mbaa nigira aisho ili kwamba usijue,
pee miyiolou. Kake eetae entoki nikiasakitae tenkarriyiano kwa kazi unayofanya ili usifanikiwe.
kake kuna mambo nafanyiwa kwa akili tesiai niasita peemilo ake adupoyu.
Pesa unapata, unapata kabisa.
Itumito iropiyiani, itumito aitobiraki.
Niguanai neji kanyoo kintaas ele tung'ani?
Watu wakafanya makao, tutamfanyia nini huyu mtu?
Amu ng'en ele tung'ani pii, ng'en aitobiraki, naa olee nelakitae iropiyiani.
Kwa sababu huyu mtu ako na akili, ako na akili na ni mwanaume na analipwa vizuri, lakini ni sisi, ni nini ambayo tunaweza tenkarriyiano peemelo ake adupoyu tekuna pisai?
Paake kanyoo sa kiasaki kwa akili ili asijifanikishe na hizi pesa? Kwa hiyo tufanyie nini?
Kanyoo kipuo aitaas?
Ore kuna pisai enyenak
Hizi pesa zake
matipik erishata oltamoyia
hebu tuweke katika hali ya ugonjwa, Hali ya oltamoyia.
ya wagonjwa. Yaani wewe unafanya kazi mwezi mzima, ikifika tarehe 25 unapata mgonjwa nyumbani, ama wewe unagonjeka, ama mtu mwingine agonjeke karibu na wewe,
Iasita ake iyie esiai olapa mzima, ore ake peebaya 25 nitum oltamoyiai tiang' ashu imuoi iyie, anaa emuoi oltung'ani litahare pee intau adake iropiyiani kila lapa.
utoe pesa kila mwezi. Lazima akeyie piya sipitali oltamoyiai.
Lazima upeleke mgonjwa hospitali.
Hiyo ni kitu ambayo unafanyiwa kwa akili.
Ore ina naa embae nikiasakitae tolosek.
Metaa nini ng'ore ena aitobiraki.
Kwa hiyo hebu sikiza jambo hili, lazima ina Utanunua ng'ombe, utanunua mbuzi, lakini kuna kitu fulani ambayo unafanyiwa kwa akili ili kwamba isiongezeke na wewe hujui.
Ni lazima kenkishu inyang'u Kenare inyiang'u kake eeta ake enkiti toki nikiasakitae teng'eno peemepona nena tokitin nimiyiolo iyie. Iasita esiai kewarie enooriri,
Unafanya kazi mchana na usiku,
unafanya kazi usiku na mchana kama mchwa, lakini hakuna mafanikio.
iasita esiai olooriri kake metii dupoto.
Kazi unafanya, unalipwa, unapokea pesa, unaweka kwa mfuko, 15,000 yako unaweka kwa mfuko, lakini ukitoka tu kwa nyumba, ukitoka tu kwa nyumba, maliza 2 hours, ukirudi kwa nyumba, tenijo intau inaduo pisai piing'uraa ajo kempisai aja natii embene,
Iasita esiai aitobiraki, enikilaki, enitum iropiyiani nipik embene, ore tomon nipik embene ino. Kake ore ake piimpang tiaji, tenimpang ake tiaji, tendip ake duo iyie esaa nara are, tenishukokino aji ujaribu kutafuta ile pesa ili kwamba ujue ni pesa ngapi iko kwenye mfuko, mekure ketalekua enkiti toki oleng.
kumebaki pesa kidogo. Ukifikiria kai aseima,
Ore piiton adamisho, imepita wapi?
mitum ina hesabu, meeta ninoto ina hesabu amu kiasakitae teng'eno.
Huwezi pata hiyo hesabu, huwezi pata hiyo hesabu kwa sababu unaona unafanyiwa kwa akili.
Kama kuna mtu ananielewa.
Nikigira aning'u Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasakitae teng'eno.
Kuna mambo unafanyiwa kwa akili, kuna mambo unafanyiwa kwa akili.
Kiasakitae teng'eno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia hii sana.
Tujurro sii ena bae.
Nejo olaiguanani, emaing'oru enikinko peyie kiasaki ninche teng'eno.
Mfalme akasema tutafute jinsi tutakavyofanya ili kwamba tufanyie wao kwa akili.
Ore entoki pookin nikiasaki oltung'ani teng'eno,
Chochote ambaye mtu atakufanyia kwa akili
lazima kiwai ake ilo tung'ani.
lazima pekee huyo mtu lazima atakuwahi.
Ata enirang'e namna gani. Enoshi najo ake oltung'ani, oi airragie osarge.
Ile ambayo watu wanasemanga jamaa ameniwahi.
Itu kiotiki aiwai kake
Yaani jamaa hajakuwahi, amekufanyia lile jambo kwa akili sana.
kitaasaka teng'eno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo yanafanyiwa watu katika ulimwengu wa roho kwa akili.
Ketii mbaa naagira aasaki iltung'anak tiatua olosho loltau kake tolosek.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eti kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Ziko etii mbaa naagira aasa tiatua olosho loltau.
Watu wengi wanapitia changamoto, wanapitia mambo makubwa makubwa,
Egira iltung'anak aimaa engoloto sapuk, egira aimaa mbaa naagol oleng.
lakini midol oltung'ani, huwezi tambua yule mtu kama anapitia mambo magumu.
Kake lakini huwezi ona, miindim atayiolo ilo tung'ani ashu egira aimaa engoloto.
Lakini let me tell you this morning, kuna mtu anapitia hali ngumu na hajaijua hii siri ya kwamba kuna mtu ananifanyia kitu kwa akili.
Kake ore taata tena kenya, etii oltung'ani ogira aimaa ina goloto neitu eyiolou ena siri nchere etii oltung'ani laasakita ena bae tolosek.
Basi jua leo ya kwamba kuna vitu vinafanyiwa watu kwa akili.
Tayiolo naa taata, tayiolo taata ajo etii mbaa naagirai aasaki iltung'anak tolosek.
Unafanyiwa kwa akili, unafanyiwa kwa akili.
Kiasakitae tolosek, kiasakitae tolosek.
Unafanya kazi, unachoka, unapata pesa vizuri, lakini haufanyii chochote.
Nias esiai, ninauru, nitum impisai aitobiraki kake miasie hoo nyoo
Amu nena pisai egirai aitala value.
kwa sababu maana hizo pesa ndo inafanyiwa ikose value na hakuna kitu pesa yako inaweza fanya.
Neeku meeta enaas impisai inonok. Inaharibiwa value ya pesa yako.
Ninyali value ooropiyiani inonok, ninyali value ooropiyiani inonok.
Inaharibiwa value. Meeta enaitoki impisai inonok aas.
Hakuna kitu ambayo pesa yako inaweza fanya tena.
Naa unang'ang'ana sana.
Ninyokita oleng, nitafanya aje?
Kai asa aiko? Nidolta lewa epuoito, nidolta lewa eesita, niyieu nias, naa ining toi nkuti mori toltau,
Na unaona wanaume wanafanya, unaona wanaume wanafanya na unataka kufanya, yaani unasikia ile moyo kwa inataka, yaani unasikia kuchangamuka, hata unainuka, unajaribu kufanya kwa sababu unafanyiwa kwa akili, yaani unawekewa tumitego
nitum orkiti oipirri, nintiamu siiyie, nijo taapare. Ore taa amu kiasakitae teng'eno, nekipikakini nkuti tirrira. Neeku mifanikiwa naa amu kiasakitae teng'eno.
na huwezi kufanikiwa kwa sababu unafanyiwa mambo kwa akili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eyieu enkarriyiano.
Inatakiwa, inataka akili.
Enaa peetejo Irmaasai, siruai taa nkang'itie meruma,
Ndio maana Wamasai wanasema yani maboma yani si mzuri, yani jaribu kuyatazama na inataka kutumia akili.
kake eyieu ilukuny oolewa. Meisisi Yesu oleng. Siruai taa mikaja? Siruai taa mejur. Naa ore oshi peejo Irmaasai nejia.
Na Wamasai wanasemanga hivyo kwa sababu nasema tena,
Nitoki aajo meim taa ninye enkong'u osoit.
yani jiwe haiwezi pasua mwamba.
Mekiny taa ninye enkong'u osoit. Wapi kubaya kwako?
Kai entorrono tenanu ni nini ambayo huwa nikijaribu kuifanya ninarudi nyuma, nikijaribu kuifanya ninarudi nyuma, nikijaribu kuifanya ninashindwa.
Kainyoo ena oshi naa ijo ake ias neshuko siadi? Ijo ake ias neshuko siadi? Ijo ake ias neshuko siadi? Shomo siiyie tipika taata, shomo totona te mesa.
Hebu nenda ukakae kwa meza, hebu angalia
Ng'urai siiyie ajo Ni wapi kuna shida?
Kai etii enyamali?
Ng'urai ajo kanyoo enyamali.
Ni nini, ni hapo kuna shida.
Ng'urai ajo kai ine nikigirai aasakinye teng'eno.
Hebu angalia ni wapi ambayo unafanyiwa kwa akili.
Amu etii eeta enkiti wueji nikigirai aasakinye teng'eno.
Maana ipo. Kuna mahali kidogo ambayo umewekewa mtego.
Negol piiyiolou.
Na ni ngumu sana kuijua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo si mambo ya rafiki kwa rafiki.
Ore ina naa mbaa duo olchore olchore.
Hizo sasa ni mambo inayofanyika katika ulimwengu wa roho.
Ore nena naa mbaa naagira aasa tiatua olosho loltau.
Mbaa nena naasitai tenkop nagol
Mbaa hiyo ni mambo ambayo inafanyiwa katika ulimwengu ya roho.
ambayo haieleweki.
Mbaa nemiindim oltung'ani atayiolo.
Naa ina oshi peekijo ake amuka saa 9 uombe Mungu, amuka saa 8 uombe Mungu, amuka saa 10 omba Mungu.
Na ndio maana tunasemanga inyo saa 9 toomona Enkai. Inyo saa 8 toomona Enkai. Inyo saa 10 toomona Enkai.
Hizo ni vikao.
Amu ore nena naa ntumoritin.
Nena tumoritin oshi eporeki agilunore
Hizo ni makao ambayo tunapambana na
naajing'itai tenkaraki maisha oltung'ani.
ambayo watu wanakaa kwa sababu ya maisha ya mwanadamu.
Kwa hivyo zinafanyika.
Metaa kegira aasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zinafanyika.
Kegira aasa.
Tenaa ntare inonok
Kama ni mambo ya mali, mbuzi zako.
neetae ntare nemeeta akata meeta netoiutuo irkuo naa ntare taa sidan.
Na ni mbuzi mzuri,
Kake ore enkata pookin kipek ake enkine.
lakini kila wakati yani zinazaa lakini hakuna balelo, yani zinakufa.
Kipek ake ntare inonok.
Yani zinazaa vizuri lakini balelo zinakufa.
Naa eneisho enkiti kata
Yani saa ingine zinazaa kidogo, unapata hizo tubalelo,
nitum lelo kuti kuon. Ore ake peeoku peeku irkuti kuon lindim aitaasie enkae bae sapuk nekiimuni teng'eno.
lakini zinapokuwa kidogo alafu unafanyiwa mambo kwa akili.
Nimir iladuo kuon niasie entoki nemelio.
Unachukua unauza zile mbuzi, unafanyia mambo ambayo hata haijulikani umefanyia nini.
Amu kiasakitae teng'eno.
Kwa sababu kuna mambo ambayo umefanyiwa kwa metaa taariyiana
Kwa hivyo kuwa makini katika maisha hii ya mwili,
tiatua ena maisha osesen nikitii.
maana haujui unafanyiwa nini katika ulimwengu wa roho.
Amu mikiyiolo ajo kanyoo kiasakitae tolosek tiatua olosho loltau.
Njia moja ambayo nitakusaidia
Ore enkoitoi nabo naa kilo aret
kwa hii maisha,
tiatua ena maisha.
soma Methali kitabu cha soma.